Structure hii structure unaiona hapa, nimejaribu kuidesign kwa haraka haraka niweze kuielezea walau mtu aweze kunielewa kwa haraka haraka kwamba mfumo wa mwanadamu kwa ndani uko hivi. Kwa mfumo wa mwanadamu kwa ndani uko hivi, na mtoto anapokuwa anazaliwa kutokea pale miaka 0 mpaka miaka 6, manake ile nguvu yake au ile life energy inakuwa inapanda kutokea 0 kama unavyoona hapa mpaka 6. Sasa 6 ni nini na 0 ni nini? 0 ni kwamba hapa tunasema mtoto anakuwa hajatengeneza filter au hajatengeneza chujio. Kwa hiyo tunasema hapa anakuwa bado nguvu yake inafanya kazi katika kundalini, ambayo hii hapa tunasema ndio mwanadamu anakuwa hajala tunda. Sawa? Mwanadamu hapa hajala tunda kwa sababu bado hajatengeneza kitu kinaitwa intellectual. Intellectual ni chujio ambalo linaweza kuvitofautisha vitu kuwa viwili kutoka kitu, yani haoni vitu katika toto, maana yake anaanza ukiona kwamba kuna kujumlisha, kuna kutoa, kuna kibaya, kuna kizuri, kuna Mungu, kuna shetani, kuna tajiri, kuna maskini. Ile ni madhara, huwa tunasema ni madhara ya division ambayo inatokea kwenye mind ya mwanadamu baada ya kuwa energy yake sasa imeanza kumove. Kwa hiyo katika zero tunasema mtoto anakuwa bado yuko kwenye divine energy. Divine energy maana yake energy yake inakuwa bado ina move katika center. Energy ikiwa ina move katika center, hapa kuna kuaga hakuna female wala male, hakuna masculine wala feminine, hakuna kujumlisha wala kutoa. Vitu vyote vinakuwa bado katika divine, vinakuwa bado katika spiritual. Sasa anapofika hapo tunasema hapa anapozaliwa sasa akiwa na mwaka mmoja, tunasema ile miezi wa 0 mpaka miezi 3. Pale hapa inabidi mtoto apate maziwa. Kwa nini mtoto apate maziwa? Hapa ndipo mtoto anatakiwa atawanye zile nguvu mbili ambao ni masculine na feminine. Manake sehemu ya mwanga na sehemu ya giza zitawanyike. Sasa hapa mtoto ataanza kuwa divided. Hapa ndo tunasema mtoto anaanza kula tunda sasa. Anapotoka katika hii, unapoona root chakra, root hapa, hii ni dimension ya mwanadamu anapokuja akiwa duniani, na hii anazaliwa mwanadamu ikiwa open. Sasa hii root chakra iko wapi? Hii root chakra bwana, huwa iko kwenye nani? Ipo kwenye scrotum hapa chini, kwenye chini kwenye unyeo. Hapa mtoto yeyote anapozaliwa, hii inakuwa iko open. Sasa kwa mtoto wa kiume, hii ni kwa mtoto wa kiume inakuwa hapa, kwa mtoto wa kike inakuwa hapa. Kwa hiyo nadhani wengi tumekuwa tukiona kwamba mtoto akizaliwa, nimeona tendency inafanyika, of course ni cultural, kwamba mtoto akizaliwa kitovu chake, sehemu ya kitovu huwa ni hii hapa, sehemu ya tatu. Hii energy level ya tatu unaiona hapa ni tatu. Hii ni sehemu ya kitovu ambapo hapo huwa pia kuna energy. Ndio maana unaona yule mtoto kitovu huwa kinafungwa kuelekea juu kisije kikadondokea genito yake au kikadondokea sehemu yake ya nini ya kiume, kwa sababu hii energy ni kubwa kuliko hii ya root. Sasa nitakuelezea kidogo kwa nini hizi energy zimepangiliwa hivi. Hizi energy level zimepangiliwa, ikianza hii ya kwanza ambayo ni root. Sawa. Hapa tunasema ni pale mwanadamu ambapo instincts za maisha yake inakuwa ni kula na kulala tu, ndio tunaita root. Root maana yake hii energy ni center ya dunia, inakuwa open kwa sababu iko centered na dunia. Kwa hapa mwanadamu yeye huwa ni kula na kulala. Unamuona mtoto mdogo anapozaliwa hapa, yeye huwa ana jambo kubwa zaidi ya kunywa maziwa na kusinzia, kunywa maziwa na kusinzia, hajui chochote duniani. Kwa hiyo hapa katika vitabu unaweza kusema labda katika vitabu ndio walisema kwamba hapa ndipo Adamu ambapo anakuambia dhambi ilikuwa haijaingia duniani. Maana yake alikuwa hajui kama kuna zuri wala baya. Lakini baada ya kula tunda, of course nguvu hili ilianza kutawanyika. Kwa hiyo mtu anaanza kugawanyika, anaenda katika nguvu nyeusi na nguvu nyeupe. Kwa hiyo anaanza kujua jema na baya. Sasa hapa nguvu inaanza kupanda. Hapa mtoto sasa naye anaanza kujua kwamba yupi mama, yupi baba, kipi kizuri, kipi kibaya. Lakini before alikuwa hapa angeweza kucheza hata na nyoka na wanyama wakali anacheza nao, kwa sababu nguvu yake inakuwa bado haijagawanyika. Kwa hiyo you can see kwamba the way mtoto anavyoanza kukua, unaanza kumuonyesha kwamba hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Maana yake huyu mtoto anaanza kuoperate sasa na hizi left na right brain. Kwa sababu hizo ndo center. Center ya nguvu nyeusi au nguvu ya vitu vibaya yote huwa inaenda kwenye right brain. Na ile yote ya vitu ambavyo ni vya mwanga au vitu ambavyo ni vizuri au vya kujumlisha huwa vinaenda kwenye nini? Kwenye left brain, ambayo hii anatumia sana mwanaume, inatumia logic. Kwa huku ndiko sehemu sayansi imedesigniwa, na huku ndiko sehemu ambako unaona dini zimedesigniwa. Dini walijua huu mfumo. Kwa hiyo walikuwa wanajua namna mwanadamu alivyo ndani. Haya mambo ya neuroscience ndio watu walikuja kutengeneza mifumo ya dini, kwa sababu walishajua kwamba weakness ya brain ya mwanadamu inaweki kama nini? Logic. Lazima i choose one of two. Sasa kwa nini tunakosa kuingia katika divine? Because we are divided. But nadhani unaweza ukaangalia kuna maandiko mengi sana huwa yanaongea kwamba if you're not if wewe unakuwa sio female au sio male, na zile nguvu zote ziki unite zikawa kitu kimoja, maana yake there is no female, there is no male, it becomes like divine. Kwa hiyo energy inakuwa ina move katika kundalini. Sasa tuendelee kuzielezea hizi center, sawa? Kwa hiyo tunasema kwamba ni survival instincts ambako mwanadamu anakuwa ni kula na kulala.
Energy ikimove katika chakra ya pili tunasema ni genital. Hii genital huwa ni sehemu ya mwanamke hii. Ndio maana unaona ni negative kwa sababu zimepangana, kuna positive, negative, positive, negative. Maana yake masculine, feminine, masculine, feminine, masculine, feminine. Hapo waliposema kwamba Adamu aliumbwa akiwa wa kwanza, ni kwa sababu sio kwamba aliumbwa akiwa wa kwanza. Adamu aliumbwa ndio kama mwanadamu, lakini alikuwa Adamu na Eva zote zipo ndani yake. Sasa kwa nini tunasemaga Adamu ndo alitangulia? Ni kwa sababu energy center ya kwanza kabisa wakati ya creation huwa inaanza ikiwa masculine. Kwa masculine it was first to be created, but iliyofuata ilikuwa nini? Feminine. So Adam was the first, then Eve followed, then zinapangiliwa hivyo. Kwa hiyo zinaenda masculine, feminine, masculine, feminine, masculine, feminine. Kwa hiyo Agni unaiona hii center hapa ya intuition huwa ni ya mwanamke, fixed kwa mwanamke. Kwa nini? The woman is what he creates. Feminine energy ndio imeungana na divine kwa ajili ya creation. Nadhani nitakupa mfano mmoja. Wanawake nadhani wanisikize vizuri. Mwanamke kwa mfano akiwa na mimba, mwanamke akiwa na mimba huwa mwili wake unabadilika sana. Energy yake huwa inaweza kumove hadi kwenye center, kwenye Agna. Agna huwa ni center ambayo iko kwenye intuition, center of the brain. Hapa mwanamke huwa anakuwa connected na divine. Na kama umeshuhudia wadada wengi wanakuaga chuoni, kanitafutie statistics ya mwanamke ambaye yuko chuoni wakati akiwa na mimba akafeli mtihani. Haiwezekani. Kwa sababu ni kipindi ambako energy yake inakuwa imove katika nini? Katika ile feminine ambayo amezoea, inakuwa ina move katika kundalini, kwa sababu at that time anakuwa katika creation process. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa katika creation process, energy yake inakuwa connected na divine, maana yake vitu vyote anavyovisoma anakuwa anavielewa na hali yake ya mwili inakuwa iko katika hali ya tofauti sana. Kwa hiyo hakuna mwanamke aliwahi kufeli mtihani akiwa katika kipindi cha ujauzito. Never, haijawahi kutokea. Lakini pia hii energy ikiwa ina move katika center tunasema inakuwa ni sophisticated energy, au tunaweza tukasema ni inakuwa ni nini tunasema ni energy ambayo inakuwa ni pure. Ndio maana mwanamke anapokuwa mjamzito hadi nyoka huwa wanapenda kuingia katika mazingira. Umeona mara nyingi sana wanakuambia kwamba nyumba ambayo mwanamke yupo mjamzito au nyumba yenye mtoto mdogo, nyoka wanapenda kuja. Ni kwa sababu hii energy ikimove katika kundalini, nyoka huwa ni mwepesi sana kuiona hii nguvu, kwa sababu nyoka yuko passive sana katika energy ambayo tunasema ni ile bright energy, energy ambayo ni divine, nyoka huwa ni mwepesi sana kuiona. Kwa hiyo nyumba ambayo mjamzito yupo, nyoka hawezi kuacha kuja, then mtamuua tu kwa sababu ya perception ambayo dini imetengeneza kuhusu nyoka, lakini nyoka atakuja sana katika ile nyumba. Lakini pia palipo na mtoto mdogo, nyoka huwa hawezi kuacha kwa sababu energy inakuwa haijawa divided, inakuwa katika divine. Ile energy ikiwa katika divine, nyoka huwa anaiona, kwa sababu nyoka ana uwezo wa kuperceive energy hata akiwa polini. Na watu wote wanaofanya meditation labda na ni procedure zote za mambo za yoga meditation, nyoka huwa wanakuja live. Nimeona kwenye yoga center nyingi watu wakiwa wanafanya process za spiritual process, nyoka wanatoka polini wanakuja. Kwa nini wanakuja? They see this energy moving within you, kwa sababu hii energy iko kwenye along your nini spinal cord, iko kwenye spinal cord. That's why tunapofika katika center ambako ile energy ina meet hapa, tunasemaga hapa ni sehemu ya crucifixion. Crucifixion ni Agni, Agna. Hapa ndipo wanasema ulitokea msalaba hapa. Ndio maana tunasema Yesu alikufa miaka 33. Yesu alikufa miaka 33, sio kwamba ni kweli Yesu alikufa miaka 33. Hapana, ni zile namba za spinal cord ambazo ni pingili 33. Kama utaweza kuvuka kunyanyua divine energy kutokea kwenye root chakra mpaka kwenye Agni hapa ambako mwanadamu ndio anakuja kukamilika, basi tunasema hapa unakuwa umerise kitu kinaitwa Christo consciousness. Christo consciousness, Kristo sio mtu. Ndio maana yeye alisema Kristo will come back, akusema Yesu atarudi. Hatorudi Yesu kama mtu, itarudi consciousness ya Kristo. Na ilikuwepo tokea zamani, ilikuwa inakuja, inakuja, inakuja tokea hao wanaandika hivi vitabu vyote. Christo consciousness was there. Ilikuwa inakuja Christo consciousness, it should be raised. Ndio maana unaona kwamba mtu anapofundishwa kujitambua, maana yake kinachofanyika pale ni Christo consciousness inakuwa raised mpaka kwenye crucifixion. Sawa. Sasa kwenye crucifixion ni nini? Tukaona kwamba Yesu alisulubiwa msalabani. Of course crucifixion ilikuwa inafanyika hapa kwenye kichwa hapa, kwamba left ilikuwa ni sehemu yake ya kushoto na kulia kulikuwa ni sehemu yake ya kulia, ambapo yeye alikuwa center hapa. Nadhani alitandaza mikono hivi kwamba kichwa chake kilikuwa katika Agni, lakini kulikuwa kuna mtu, kuna mfungwa mmoja alifungwa kulia, mwingine alifungwa kushoto. Huyo aliyefungwa kushoto alikuwa anatumia logic, kwa hiyo alikuwa anamkebei. Anasema kwamba wewe kama ni mwana wa Mungu jiokoe na sisi tuokoe. Lakini upande wa kulia alikuwepo mfungwa ambaye alikuwa ana undergo intuition, maana yake alikuwa na faith huyu mtu. Akasema, Baba, utakapokuwa na mimi nitakuwa na wewe. Hakika utakapokuwa na mimi nitakuwa. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maigizo.
Haya ni maigizo, ndio maana tunasema kwamba the kingdom is outside you, also it's within you. Kwa kingdom ipo ndani ya mwanadamu.
Kwa nini wengi tunajiuliza katika mafundisho yako hautumii maandiko, haunukuu? Tunaweza kuamini vipi? Kwa sababu hautumii Qur'ani, hautumii Biblia.
Uumbaji ulivyo unaweza ukaja kwa namna ambazo ni mbili. Either unaweza ukaja kwa njia ya kuambiwa. Sasa njia ya kuambiwa ina mambo mawili. Kwamba ukiambiwa kuna mawili. Kama utaambiwa ukaamini, tunasema ukibelieve, if you believe au ukaamini, manake utakuwa kitu kinaitwa confidence. Ndio maana unaona believer always wanaendaga na confidence. Hawana clarity, there is no clarity katika believer. Lakini believer huwa wana confidence. Kwa nini wana confidence? It's because ameamua kuamini kitu alichoambiwa au ameamua kuamini kitu ambacho kimeandikwa, lakini hajaamua kutafuta, hajaamua kuwa nani, kutafuta clarity by observing something. But kama mtu atakuwa clarity katika kutaka kuliangalia jambo na kutaka kulitambua, akawa ni mtu ambaye analiangalia jambo na kulielewa, you can find kwamba the creation is within ourselves. Creation iko ndani yetu. The God you are finding unamtafuta huko nje, Mungu yupo ndani yako. Yesu unayemtafuta always huwa ni chakra ambayo ni heart. Heart is, ndio maana alikuwa anasema kwamba kama unataka kwenda kwa Baba lazima upite kwangu, mimi ndo uzima na milele. Kwa hiyo alikuwa na unite zile survival instincts ambazo ni ufalme wa chini na anaunga ufalme wa juu. Kwa hiyo huwezi kwenda kwa Baba bila kupita kwake. Yeye ndio uzima na nani. Kwa hiyo kama utafungua moyo wako, maana yake umemfungua Yesu. So who is Jesus? Who is Jesus? It's a heart. Heart chakra. Ndio maana unaona walokole wanatumia hii alama. Kama umeona nani alama hii wanatumia kwenye makanisa mengi ya walokole kwamba kuna pembe tatu mbili zimeunga, pembe tatu moja ya kuangalia chini na pembe tatu juu moja imeangalia juu. Ni kwamba tuna unite zile survival instincts na upper kingdom. Kwa hiyo kama unataka kuunga ufalme wa juu na wa chini lazima utatumia hii anahata. Anahata ni heart chakra. Sasa kingdom iko wapi? Kingdom iko juu. Kwa sababu hapa kama unaona tunazo chakra sita. Tunasema mwanadamu aliumbwa siku sita. Sio kwamba aliumbwa siku ya sita ndo akawa anaumbwa. Yeye mwanadamu aliumbwa siku sita, maana yake mwanadamu ili aumbike akamilike, maana yake zinahitajika chakra sita ziwe zimeungana. Energy iwe imemove imefika chakra ya sita. Sasa kwenda kwenye chakra ya saba, maana yake hapa tunasema Mungu alipumzika kwa sababu huku ni kwenye ulimwengu wa roho. Hii ni nyota inaitwa hii nyota inaitwa Sahasra. Sahasra ni nyota ambayo ni kubwa sana, iko nje ya mwili wa binadamu. Kwa huku ni kwenye ufalme wa mbingu, lakini ufalme wenyewe mkubwa uko juu. Ukienda katika ufalme wa tisa kabisa unakuta ndio sosi iko kule juu. Hapa tuko tuna tatu, sio? Tuna tatu. Unazionaga na zile alama wanasemaga, naonaga watu wanaziandika kwamba kuna tatu, sita na tisa. Hapa tuko kwenye ufalme wa chini. Hapa tupo kwenye ufalme wa life na hapa huu ni ufalme wa juu. Kwa hiyo mwanadamu anatokea tatu, anakamilika katika sita, lakini inabidi atafute ufalme mkubwa ambao uko kwenye tisa. Hapa tuko kwenye saba, maana yake inabidi utafute ufalme uko juu zaidi. Sasa unaupata vipi ufalme? Huwezi kupata ufalme ukiwa umegawanyika hivi. Yaani wewe una kizuri na kibaya. No, you must be at kundalini. Lazima uwe katika neutral. Lazima uwe katika divine. Kwa hiyo mtu yote ambaye yuko katika divine maana yake ni touched by God. Mtu anapokuwa katika divine energy maana yake anakuwa touched by higher kingdom. But this is lower kingdom. Sasa huwezi kuwa attached na higher kingdom kama hujafungua moyo. This is anahata. Lazima ufungue moyo ili instincts za juu ziweze kufunguka. Otherwise utabaki hapa. Solar plexus hapa, watu wanaotafuta utajiri, pesa, upambanaji, sijui nini. Hii inabakia hapa, unabaki kwenye instincts ya tatu kwa sababu hujafungua moyo. Ndio maana wewe una ego. You have selfish, yani unataka wewe tu, yani always katika maisha yako wewe unajiona wewe. Ni kwa sababu hii instincts imekukamata. Hii inaitwa masculine. Of course ni solar plexus. Kwa hiyo hapa utaweza kuona ni habari za mambo ya solar ambayo ni msalaba. Hii bwana, hii habari ya msalaba hii ina mambo mengi sana. Hii ni instincts ambayo imemkamata mwanadamu, anaishia kubaki hapa. Kwa hiyo hawezi kupata ufalme kwa sababu ina move katika positive. Hii ni positive. Huu mwanga unaona ni positive. Hii, this is positive, ambayo ndio alama ya msalaba hii. Sasa hii ukiendekeza hii msalaba bwana, itakupeleka sehemu moja hivi. Hii tunaita, hii inaitwa Orthodox. Orthodox. Orthodox kule India inaitwa Orthodox Hinduism. Hii maana yake inakulead wewe kutafuta pesa. Ndio maana unaona watu wengi sana wako lead katika kutumia logic kutengeneza pesa.